Yes, bana, leo ni siku nyingine nzuri sana kwangu, lakini pia kwako wewe ambaye unatazama, kwa sababu naamini mpaka unatazama sasa hivi basi ni Mungu ndiye ambaye amekubless. Lakini pia kama ambavyo unatazama mbele yangu, unaweza ukasema niko na Harmonize hapa au nani? Si mwingine ni my big brother anaitwa Konde Smela. Jamaa ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, watu wakiwa wanamlinganisha na Harmonize, lakini pia wengine wanasema kuwa duniani wawili wawili. Sasa mimi nikasema kwa nini active tusimtafute tukapiga naye story nyingi sana kuhusiana na yeye, tukapata kumjua yeye ni nani na vitu kama hivyo. Mambo vipi bro?
Yo. Kwanza namshukuru Mungu. Kwa majina anaitwa Konde Smela. Yeah. Namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Mpaka nyinyi mnakuja kunioji. Najisikia amani sana. Kwa sababu nyinyi mtasababisha mimi niweze kufika mahali ambapo nilikuwa napahitaji. Yeah.
Unajisikiaje watu ambavyo wanakufananisha na Harmonize?
Yeah, najisikia vizuri sana kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye nampenda sana, nampenda kusikiza sana nyimbo zake.
Okay.
Kwa hiyo najisikia vizuri sana. Yeah, yani mtu akinifananisha najisikia kama ndo yeye.
Okay.
Yeah.
Mara ya kwanza ilikuwa ni watu ndo wamesema unafanana na Harmonize au wewe ndo ulijigundua kuwa unafanana na Harmonize?
Mimi sijawahi kujijua kama ninafanana na Harmonize. Ila mtaani si unajua tunavyoishi na watu. Wanapenda kuniita Konde. Yeah, wanapenda kuniita Konde, Konde, Konde. Hivyo yani.
Okay. Mpaka sasa hivi watu wanakuita Konde Konde, lakini pia kwenye mitandao watu wanaendelea kuposti video zako kuwa wewe ni Harmonize, pacha wa Harmonize na vitu kama hivyo. Kuna kitu chochote ambacho kimeongezeka sasa hivi since watu waanze kucompare na Harmonize?
Yeah, vitu vikubwa vimeongezeka kwa sababu mpaka hapa tulipofikia vitu vingi tu vimeongezeka kwa sababu nimegundua nina kitu ambacho ni kikubwa. Kwa yeah. Nimegundua nina kitu ambacho ni kikubwa kwa sababu watu wengi, watu wasanii wakubwa wakubwa wameshaanza kuniposti na kunifananisha. Kwa hiyo nikajigundua, kumbe mimi huwa nadharau tu lakini nina kitu. Yeah.
Bwana Zalao, kumbe una kitu. Kitu gani hicho?
Yaani kitu kikubwa sana. Sababu unajua Harmonize ni mtu ambaye amepambana sana na ni mtu ambaye yani kapata shida. Kwa hiyo mimi leo hii nikija kufananishwa naye ni kitu kikubwa sana. Yeah, kwa maisha jinsi alivyoyapitia nini. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Harmonize?
Yaani kitu ambacho kinanivutia mimi kwa Harmonize ni vitu vingi sana. Hata nikisema nivitaje siwezi kuvimaliza leo. Kwanza muonekano wake, cha kwanza. Yeah, cha pili uvaaji wake. Japokuwa kuna watu wengi wanasemaga, oh, Harmonize hapendezi, Harmonize hapendezi, ni wivu tu. Harmonize anapendeza kuliko wasanii wote.
Okay.
Yeah.
Harmonize ana?
Anapendeza kuliko wasanii wote.
Kweli?
Kweli.
Okay.
Fuatilia.
Okay.
Ukifuatilia utajua kama Harmonize anapendeza kuliko wasanii wote.
Kuna kina Diamond, kuna kina Jux, unajua?
Huwa anapendeza. Lakini Harmonize anapendeza. Yeah. Kuna kupendeza na kupendeza.
Okay.
Yeah.
Wale wanapendeza, yeye anapendeza.
Anapendeza.
Okay.
Yeah.
Okay. Wewe ni mtu wapi?
Mimi ni mtu wa Iringa.
Okay. Iringa, nikajua ni mtu wa Mtwara pia kama Harmonize.
Hapana, mimi mtu wa Iringa. Mnyalu.
Okay, wewe ni Mnyalo.
Ni Mnyalu au ukipenda kuniita Muhehe hujakosea.
Okay.
Yeah.
Kwa kule Konde Boy, huku Mnyalu Boy.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Anyways, tumeona video zako zina trend sana sasa hivi kwenye mitandao TikTok, Instagram, watu wanasema unafanana na Harmonize, pacha wa Harmonize na vitu kama hivyo. Mimi ningependa kwanza nisikie labda, kwa sababu unasema una kitu, nisikie hata kionjo kama kuna nyimbo ya Harmonize yote ambayo unaimba vizuri na zile pozi zake na nini, ili tupate kucompare vizuri vizuri.
Nyimbo zipo nyingi tu lakini nyimbo zote, kwanza nyimbo zote za Harmonize mimi nazipenda. Yeah, nazipenda. Labda wewe ungependa nikuimbie nyimbo gani? Niambie nyimbo gani ambayo unaweza kaona umeona?
Okay, Dibai sana ananiambia Deka, hem tupe kwanza Deka. Sababu unasema yoyote.
Deka. Blaza acha ujinga, mtoto wa kike sifa zake kulinga. Ubaili mwisho Iringa, ona kina Konde Boy tunavomwaga mandinga. Kajala wa nini tu, alafu zote ni lenji. Sio nahonga kalaki tu alafu nauliza chenji.
Okay, unyama sana. Tukiachana na kuimba nyimbo za Harmonize, wewe pia unaimba?
Yeah, pia mimi naimba. Naimba ndio. Hapa sasa hivi nishaachia audio na video. Yeah, ziko YouTube zote. Video pamoja na audio zote zipo YouTube na Instagram. Utanipata kwa majina Innocent Mela, kote napatikana hivi.
Okay, huyu ambaye anakutazama sasa hivi unasema video, audio tayari ziko YouTube, hajui sasa huko YouTube naenda kuandika nani ili aweze kukupata vizuri.
YouTube unaandika tu Innocent Mela au Kondes Mela.
Okay.
Yeah.
Konde Smela ndo inakuwa rahisi.
Kondes Mela inakuwa rahisi. Yeah, kwa sababu ndo ukiandika Kondes Mela vinakuja vitu vyangu vyote pale. Yeah.
Ni star gani ambaye amekuposti na akisema kuwa umefanana na Harmonize, lakini pia au ni star gani ambaye alivyokuposti kwa mara ya kwanza ulishtuka ukafurahi labda?
Ni mastaa wengi tu. Mastaa wengi, ila ambaye nimemwona ameniposti mara nyingi nyingi, kwa sababu tangu mwanzo wakati nimeanza kupost clip niliwahi kuona ameniposti. Na sasa hivi kaniposti mara nyingi nyingi ni Kalima Story. Ya Kalima Story, na kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Misifa. Wengi tu. Wengi tu wameanza kuniposti.
Okay.
Yeah.
Okay. Unadhani hii ndo njia yako wewe kutoboa sasa kimuziki lakini pia kimaisha?
Yeah, naamini hivyo. Kama nimeweza kufika hapa nilipoweza kufikia mpaka kukutana na watangazaji wakawa wananihoji, naamini ndio mwanzo wangu wa kutoboa maisha. Naweza nikafikia level fulani. Nikatoka kule nilikokuwa. Yeah.
Okay. Naamini Harmonize ni moja ya wasanii ambao wanajipenda sana kwenye muonekano, mavazi, kula, starehe na vitu kama hivyo. Na ni mtu ambaye unafanana naye na naona pia kuna unajaribu kujibadilisha kama nimeona hairstyle yako umeweka way hiyo kama Harmonize, lakini pia mavazi naona unatupia, lakini pia naona pale kuna cheni ya Konde Boy na vitu kama hivyo. Hivi havikugharimu sana? Hauoni havikupotezea au havikuharibii bajeti yako kwa sababu wewe ndo unakuja sasa hivi tofauti na Harmonize ambaye tayari ameshafika kwenye level nzuri?
Haviwezi kuniharibia. Haviwezi kuniharibia kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho nakipenda. Yeah, nafanya kitu ambacho nakipenda, yani kutokana na, yani uweze sema eti nyumbani, sawa, una hamu ya kula nyama afu na 2000 tu. Sawa, lazima uende ukanunue nyama uweze kula nyama kwa sababu kiu yako wewe ni kula nyama. Kwa mimi kununua vitu vikali kwa nipendeze, kwa nifanane na Harmonize, yani naona kitu cha kawaida tu. Hata kama nikiwa na 20,000 ndani, lazima nikanunue nyama kwa ajili ya kupendeza.
Okay. Una uongozi ambao unakusimamia?
Yeah, na uongozi ambao unanisimamia. Uongozi wangu, kiongozi wangu anaitwa HB. HB kama unampata.
Yes, okay. Najua studio tunaitwa HB ila sijui kama ndio
Yeye ndo anaitwa HB. Yeye anaitwa HB Musa. Ya studio ndo anaitwa HB, lakini yeye akaamua kuongeza pale anaitwa HB Musa.
ndio mtu ambaye anakusimamia.
Na ndo mtu ambaye ananisimamia kwa sasa. Yeah.
Kwa hiyo mwanangu ana rekodi pale kwa HB, una slide tu bure bure na nini.
Siwezi kusema na slide kwa sababu unasikia, siwezi kusema na slide kwa sababu ni mtu ambaye yeye anatumia nguvu nyingi ujue. Yeye anatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo lazima na mimi nifanye kitu ili aweze kurudisha kile alicho. Yeah.
Okay. Hivi inasemekana au tunaona pia kwa wasanii wakishapata majina wakiwa wakubwa huwa wanawakimbia wale managers wao wa kwanza kabisa. Mfano kama mzuri wewe ukija kutoboa zaidi uje umkimbie HB, unadhani ni sawa?
Au waga wanakuwa malimbukeni. Yeah, kwa sababu mimi siwezi kusema eti kwa sababu wazazi wangu walikuwa maskini alafu nikakutana na wazazi ambao wananilea ni matajiri. Hapana, siwezi kusema eti niwakatae wa maskini niende kwa matajiri. Hapana, wazazi watabaki kuwa wazazi. Labda yeye mzazi aamue aseme bwana, mimi kwa hapa nilipofikia naona siwezi, ila la cha kufanya nataka nikupandishe hapa kwa wazazi hawa, nikuweke kwa wazazi hawa, naweza Wakakufikisha mahali fulani.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, tumepiga story nyingi sana. Nikipenda nikupe nafasi ya kuongea na raia ambao wanakutazama sasa hivi, una lipi la kuwaambia? Nini wategemee kutoka kwa Konde wewe?
Yeah, wategemee mengi. Wategemee mengi kwa sababu nina vitu vingi. Nishajigundua mimi ni brand kubwa na mimi ni mtu ambaye nampenda Harmonize. Kwa hiyo lazima nifanye vitu vile ambavyo vinamridhisha na yeye, kwa sababu nisiweze kumwaibisha. Yeah, kwa hiyo mashabiki waweze kunifuatilia ili brother aweze kuniona, na akiniona najua mambo yangu yatakuwa yako vizuri. Yeah.
Okay, basi sawa, mimi nadhani nikushukuru kwa time yako mzee wangu. Mungu aendelee kubariki, mambo ya mazuri zaidi.
Yeah, na pia mimi naomba mniombee kwa Mungu ili niweze kufanikiwa mambo yangu, niweze kukutana na mimi mnione niwe navuta ile shisha.
Okay.
Yeah.
Jeshi.
Yo yo.